Sasa mnamo mwaka 1974 Mwai Kibaki aliorodheshwa na jarida la Time kuwa miongoni mwa watu 10 maarufu zaidi duniani waliokuwa na weledi wa uongozi. Ni utabiri uliotimia pale Kibaki alipochaguliwa kuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya baada ya kuhudumu kama mbunge kwa miaka 10, mbali na kuwa waziri aliyehudumu kwa kipindi kirefu zaidi katika serikali ya rais wa kwanza wa Kenya, Mzee Jomo Kenyatta. Huu hapa ama hii hapa tawasifu yake.
Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba
Emilio Stanley Mwai Kibaki alizaliwa tarehe 15 mwezi Novemba mwaka 1931 katika kijiji cha Gatuyaini, eneo la Othaya katika kaunti ya Nyeri. Kwa wakati mmoja, Kibaki alikuwa mhadhiri kwenye chuo kikuu cha Makerere nchini Uganda.
Kibaki, useme na wananchi wa Kirinyaga.
Alirejea humu nchini kuwa afisa mkuu wa chama cha KANU na alisaidia kuratibu katiba ya kwanza ya taifa hili. Mnamo mwaka 1962 Kibaki alichaguliwa kuwa mbunge wa Donholm, eneo ambalo kwa sasa linajulikana kama Makadara. Aidha, aliteuliwa kuwa waziri msaidizi wa fedha na pia mwenyekiti wa tume ya mipango ya kiuchumi mwaka 1963. Alitekeleza wajibu mkubwa katika kuratibu taarifa ya 10 ya maongezi ya serikali ya mwaka 1965 kuhusu ujamaa wa Mwafrika na utekelezaji wake humu nchini. Baadaye alipandishwa hadhi kuwa waziri wa biashara na viwanda mwaka 1966 na kisha waziri wa fedha na mipango ya kiuchumi mwaka 1969 baada ya kuchaguliwa tena kuwa mbunge wa Donholm.
We shall have to divert a very significant proportion of our resources towards expenditures for defense. And this means that we will not be spending as much as we would like to do on other economic services.
Alichaguliwa kwa wingi wa kura kuwa mbunge wa Othaya mwaka 1974 na kuhifadhi kiti hicho katika chaguzi za mwaka 1979, mwaka 1983, mwaka 1988, mwaka 1992, mwaka 1997, mwaka 2002 na mwaka 2007. Pindi Daniel Arap Moi alipomrithi Jomo Kenyatta kuwa rais mwaka 1978, Kibaki aliteuliwa kuwa makamu wa rais, lakini alisaliwa kuwa waziri wa fedha. Alihamishwa hadi wizara ya masuala ya ndani mwaka 1982. Mtafaruku baina yake na Rais Moi mwezi Machi mwaka 1988 ulisababisha Kibaki kushushwa hadhi kutoka makamu wa rais hadi waziri wa afya. Na licha ya mtafaruku huo, Kibaki alisalia kuwa mwaminifu kwa rais na chama tawala cha KANU, na iliwashangaza wengi pale alipojiuzulu kutoka serikali mwezi Desemba mwaka 1991, yapata siku kadhaa baada ya kifungu cha 2A cha katiba kutanguliwa na kurejesha demokrasia ya vyama vingi humu nchini. Baada ya kujiuzulu, Kibaki alibuni chama cha Democratic Party ambacho alikitumia kuwania urais mwaka 1972 dhidi ya Moi, Kenneth Matiba na Jaramogi Oginga Odinga. Kibaki aliibuka kuwa watatu kwenye kinyang'anyiro hicho. Alijitosa tena kwenye kivumbi cha urais mwaka 1997 ambapo alikuwa wa pili nyuma ya Moi na hivyo kuwa kiongozi rasmi wa upinzani bungeni mwaka 1998. Mwai Kibaki alirejea tena debeni kuwania urais mwaka 2002 na wakati huu alipigwa jeki na vyama kadhaa vya upinzani chini ya muungano wa Rainbow Alliance. Na jinsi wasemavyo wahenga, atafutaye hachoki. Tarehe 27 mwezi Desemba mwaka 2007, Kibaki alipata ushindi mkubwa wa asilimia 62 dhidi ya chama cha KANU, huku mpinzani wake Uhuru Kenyatta akizoa asilimia 31.
Hayo tutatimiza. Hakuna mambo ambayo hatuwezi kutimiza.
Ushindi huo ulifikisha kikomo utawala wa chama cha KANU na miongo minne tangia enzi ya uhuru.
Unajua wengine ni wa jana tu, walizaliwa jana. Katiba hii tumekuwa tukipigania for 20 years.
Ben Chumba, Darubini.